Hello viewers, I greet you all in the name of God wherever you are according to the time and location. Yes, welcome back to my channel. I love you, I appreciate you. Thank you for commenting, thank you for viewing, thank you for subscribing, thank you for everything. Thank you for being together in our channel. Now, this is KUROILER, and I told you before that I have designed new feeders. Have you seen? New feeders. This is man-made feeders. Hey, to avoid the expenses of buying the special feeders. So I have decided to use this plastic for them. Ima, Ima. So as you can see, they are very busy eating and the food is finished. Now I want them to give them food for this evening. Ima, haya njoo wawekee chakula kwenye ubao pale kwanza, alafu utamalizia kwenye hizi ndoo. Kule kuna chakula kingine kule store. Aha, okay. Wachukulie chakula wawekee kwenye ubao kwanza, alafu uje uweke kwenye mandoo. Fanya haraka na ujaze maji vyombo vyote, hawana maji hapa. Wewe uwe unawatembelea bwana, sio kila siku tu tunakushtua kama una degedege. Wewe ndo uwe unawatembelea, kama wamemaliza chakula unawawekea. You understand? Hawana chakula sasa, kimeisha huko. Na hii ni jioni, lazima uwatembelee sasa. Ndio maana nasema uwe na utamaduni wa kuwatembelea, usio unakaa muda mrefu kwa hawana chakula, hawana maji. Unavyozembea unawarudisha nyuma kwenye kukua. You understand? Unanielewa? Unavyozembea kuwapa chakula na maji unawarudisha nyuma kukua, na hiyo siikubali kabisa. Unapoweka humo pia uwe makini, usimwage chakula. Tembea na sufuria, waondoe, usiwamwagie juu, unawaondoa na mkono. Unamwaga sana chakula unapoweka chakula kwenye ubao. Nimepata habari hizo. Uwe makini, unawaondoa, unamimina kidogo kidogo, unatembea na hiyo sufuria. Haya, rudi kule, nenda kasambaze kile ambacho umekiweka kimejirundika kingi, watamwaga kwa urahisi. Rudi pale nyuma, kisawazishe hapo katikati, hapo hapo, anza hapo kusawazisha. Wawekee kwenye maplastiki kidogo kidogo, then uende ukawachukulie maji. Vyombo vyote vijae maji, sawa? Itakuwa ndo mpaka asubuhi. Yes viewers, hili ni zoezi la kuangalia na kukagua chakula, na hii ni jioni, is around 5 evening in East Africa. So karibu tunaenda kulala. Kwa hiyo kabla mimi sijajua watu wangu wanakula nini, lazima nijue kuku wangu wamekula nini. Usiweke chote, unaweka kidogo tu katikati hapo. Ehe, haya njoo ndoo nyingine, funika vizuri hapo. Kaza mfuniko. Njoo ndoo nyingine. Sasa mfuniko ukikuta umechafuka hivyo, unatakiwa uuoshe. Haya, hamisha ndoo nyingine. Hii ni jioni, hatuwapi chakula kingi mpaka wakavimbiwa. Ila hatuwalazi njaa pia. Vyombo kama hivi havitakiwi kukaa jirani hivi. Sasa ukiwaweka jirani hivi na hawa ni wakubwa, hawawezi kusimama vizuri. Unasikia wewe Ima? Vyombo lazima viwe vina umbali, distance, ili waweze kusimama kuzunguka vyombo vyote. Natosha. Haya, malizia umucho. Kaza mfuniko. Kusanya vyombo vya maji vyote. Jaza maji mpaka juu. Vyombo vyote jaza maji.
Ni kuroiler wetu wameshafunga miezi 2 kamili, tarehe 18 leo, sijui ni tarehe 18 leo, tarehe ngapi Ima? 19 eh? Wamefunga miezi 2 jana, kwa hiyo sasa wameanza siku ya kwanza ya mwezi wa tatu. Twende nao pamoja jamani, tuangalie tunaenda nao mpaka wapi. Twende pamoja tuangalie tunaenda nao mpaka wapi. Wamekwisha kufunga miezi 2 kamili, sasa wameanza mwezi wa tatu. Hii ni jioni njema hii. Kwa hiyo wanafunga funga siku, na hapa wanaogopa kuja kula kwa sababu mimi nimesimama hapa. Let me put it here so that wakaja kula. Naweza kuona eh? Wanapendeza eh? Wanavutia eh? Drop down the comment, niambie unawaonaje sasa. Kama huyu sasa ndo wamefunga miezi 2 kama unavyomuona hivi. Unaweza ukamuona hata huyu ananikimbia, wamefunga miezi 2. Kuna shida hapa, kuna shida hapa, kuna shida hapa, kuna shida. Okay. Kuna kitu nimegundua hapa, nafikiri ni kijana wangu ame mess up with this nyavu. I always told him that when he passed through this floor, he has to put his legs in this wood, not here. When you put here leg, almost you are going to destroy the floor. So I have discovered this, and I'm going to tell him and show him. I don't like to see things like this again. Yeah. Kama ambavyo mnaona mambo yanakwenda, mambo yanasonga, mambo yanakwenda, mambo yanasonga. Asante, naomba msisahau kukomenti, kulike, kushare. Nawapenda sana, nawajali sana. Asanteni sana kwa kuview, asanteni sana kwa kupita.